Timu ya taifa ya mpira wa kikapu kwa upande wa kina dada inawakilisha taifa nchini Senegal katika mashindano ya mwaka huu ya Afrobasket imelalamikia ukosefu wa fedha na marupurupu.
Na kikosi hicho kimejitokeza na kuliomba shirikisho la michezo wa kikapu nchini na Wizara ya Michezo kuingilia kati kuwasilisha ama kusawazisha malipo yao. Ni mara ya kwanza kwa Wakenya kushiriki kwenye kinyang'anyiro hicho tangu mwaka 2013, huku timu hiyo ya nyumbani ikipoteza mechi za kwanza mbili dhidi ya Mozambique na Cape Verde.
Hapo kesho timu hiyo itacheza na Angola.
10,000 shillings for this assignment. We are being forced to play an international tournament with only 10 players and one coach while being expected to perform at a high level, which puts us at a great disadvantage. Call to action to Women's Commission and all relevant parties. We are asking that the leadership pushes the federation and the government to release our funds as per the budget, which was sent immediately after we qualified for the Afrobasket in Uganda. We understand the budget was $50 per day per player from the government and some more money from the federation.